Yes, bana, ni wazi ya kwamba huenda ikawa wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia birthday nyingi sana tangu kuzaliwa kwao. Birthday ambazo zinakuwa na visa, mikasa ama vimbweka tofauti kwa jinsi ambavyo umeweza kushuhudia kwenye maisha yako. Lakini nikwambie tu moja ya birthday ambayo imekuwa na vituko vingi sana ni hii birthday ambayo imeweza kufanyika usiku wa jana. Ni birthday ya TINWhite, wengi wanapenda kumuita Maltini. Ni ndugu wa damu kabisa na Rich Mavoko ama Richard kama anavyoweza kufahamika. Moja ya birthday ambayo imeweza kuchukua vichwa vingi sana vya habari kunako mitandao ya kijamii sambamba na midomo ya wapenzi wa comedy ni birthday hii hapa. Hii birthday ambayo imeweza kufanyika maeneo ya Bagamoyo, maeneo ambayo ni nje kidogo mwa mji wa Dar es Salaam. Birthday ambayo imehudhuriwa na mastaa wengi wengi kwelikweli. Birthday ambayo imekumbwa na vikumbo, birthday ambayo imekuwa na vichekesho vingi, birthday ambayo imekuwa kwa yote ambaye amehudhuria kwenye birthday hii bila shaka anakuwa na kitu ambacho anaweza akajifunza ama na kitu ambacho ameondoka nacho. Miongoni mwa watu muhimu ama watu maarufu ambao wameweza kuhudhuria birthday hii ni pamoja na wachekeshaji kama anavyoweza kuonekana hapo akiwa mwenyewe kabisa mbele TINWhite Martin akiwa na swaiba wake Ringo, mkono wake wa kulia. Nyuma kidogo tunamwona pale Ringo Macintosh. Kwa nyuma kabisa aliweza kuonekana Mr Mwanya, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni kwenye tasnia nzima ya kuchekesha. Miongoni mwa watu ambao wengine walikuwepo lakini hawajaonekana kwenye video hii ni pamoja na MKOJANI, naye MKOJANI alikuwepo, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria. Mbali na MKOJANI aliweza kuwepo na CHUMVI NYINGI. Hawa ni watu ambao walikuwa wametoka kwa pamoja. CHUMVI NYINGI naye alikuwepo kwenye birthday hapa, na kina Baga naye alikuwepo. Lakini kwa upande wa waimbaji Manfongo alikuwepo. Manfongo naye aliweza kuwakilisha waimba singeli, naye alikuwepo akiwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuhudhuria birthday hii. Mbali na Manifongo aliweza kuwepo mwenyewe Rich Mavoko ambaye ni mdogo wake na Martin mwenyewe ama birthday boy. Kukawa na wasanii wengi of course, pamoja na wale wa maigizo ya kawaida kina Mwene, dadangu huyu Mwene mchekeshaji dada fulani vile mwenyewe huwa ambaye anafanya poa sana. Mbele anaonekana hapo, huyo ni mmoja kati ya washiriki wa BSS. Huyo naye alikuwepo, ni miongoni mwa wana hip hop ambao wamewakilisha vizuri kabisa kwenye birthday hii. Birthday ambayo imeweza kufanyika maeneo ambayo kikawaida mtu hawezi akafanyia, maeneo fulani viapo, siwezi kusema ya porini, ila maeneo fulani nje ya mji kidogo mwa mji wa Dar es Salaam, maeneo fulani ambayo yamepoa. TINWhite aliweza kuchagua eneo hilo kwa ajili ya kuweza kufanya utofauti kidogo kati ya yeye na wengine. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba hivi karibuni TINWhite akiwa na MKOJANI walikuwa na project fulani ambayo inasema Chaka tu Chaka. Hii ni project ambayo inafanywa na wao wakishirikiana na Rich Mavoko, lakini hii imekuja mara baada ya kuweza kusambaa kwa ile video ya Richard mwenyewe ama Rich Mavoko ambaye alikuwa anazungumza kwa mengi sana. Huyo ni mkono wa Mkonole, mmoja kati ya wasanii wa comedy ambao na wenyewe walihusika kwenye moja na mbili ya kuweza kusherehesha tukio hili la birthday. Yeye alishiriki akiwa kama MC, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatumbuiza ama wanashikilia maiki kama sio kuongoza matukio yote. Hiko ni kipindi ambacho birthday boy alikuwa anaingia pale jukwaani kwa mbwembwe na shangwe na vifijo vingi sana na vibe kama rote. Na mwenyewe anaonekana kwamba ana modi kubwa kwelikweli, sifahamu kama alikuwa ameongeza vitu fulani kidogo kichwani ama la. Kulikuwa na watoto wazuri wengi, kina dada kama anavyoweza kuonekana akiwa wananogesha birthday hiyo. Huyo ni Mr Mwanya, mmoja kati ya wachekeshaji ambao nimeshaweza kukuambia wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni, na mwenyewe alihusika yeye akiwa na Mwamba hapo ambaye ni mshiriki wa BSS kwa siku zilizopita. Walikuwa wanaenjoy kwa pamoja kunako birthday hiyo ya braza wao, wao wanamuita kama braza, mmoja kati ya watu ambao waanzilishi, ama naweza nikasema sisemi moja kwa moja waanzilishi, kwa sababu unaposema waanzilishi lazima wataje kina King Majuto, Mungu alaze mahali pema peponi roho yake marehemu huyu, unawataja kina Mzee Small. Lakini kwa kipindi cha hapa katikati hapa TINWhite kina MKOJANI, hawa ni watu ambao na wenyewe wamejaribu kwa namna moja au nyingine kuweza kuinua vipaji vya vijana wengi. Tunafahamu kina CHUMVI NYINGI wametokea maeneo huku huyo ni Mr Mwanya akiwa anajaribu kusherehekea kuonesha ufundi kidogo wa kucheza. Huyo ni Mr Mwanya, Mr Mwanya akiwa na mkono wa Mkonore.
Wanajaribu kuburudika kwenye hiyo birthday party. Kwa hiyo nikukumbusha tu hii Chaka tu Chaka bwana ni ile project ambayo inahusisha kufanya show mikoani, sehemu ambazo mara nyingi kuna wapenzi wengi ambao wanahitaji wasanii wao wafike, lakini hawajui jinsi gani wanaweza wakawapata. Kwa hiyo kina Mkojani wao wakasema bwana, wacha tuingie tuwafate huko huko mashabiki wetu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vile vitu ambavyo walikuwa wamezamiria kukifanya, na hapa ni moja ya Chaka tu Chaka. Hao ni kina dada ambao wanaonekana na wenyewe walikuwa wamependeza kweli kweli kwenye mavazi ambayo wameweza kuyavaa, mavazi ya sare. Baada ya kuweza kufika pale jukwaani, birthday boy anaonekana kama anafutafuta majasho hivi, ikiwa wanalukaluka baadhi ya ngoma za hapa na pale wakiwa wanasubiri matukio mengine yaweze kuendelea. Nikukumbushe tu kwamba birthday ilifanyika maeneo ya Kerege Chama kule Bagamoyo majira ya saa 5 za usiku mpaka majogoo, kwa maana kwamba majira ya saa 11. Video zote ambazo zilizotokea ama mahojiano yote ambayo tumeweza kuyafanya pale, baadhi tumeshaweza kuiposti kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV na baadhi zingine bado hatujaziposti. Mimi nikwambie tuendelee kufuatilia YouTube channel ya Nyundo TV. Hebu bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele. Gusa hiyo alama kengele. Ukishafanya hivyo tu, maana yake utatazama video zote ambazo tutakuja kuziposti hapa hapa Nyundo TV.
Yaani mtoto wa kiume kabisa yani unywe pombe yani, eh? Ona nakwambia umaneti kunywa pombe, eh? Pombe zinaongeza ukwilu. Unanuna kabisa unafula. Sasa bora ungezala mtoto wa kike tu pimbi wewe, eh? Wauni tukushone wauni. Tukukamie. Wewe vipi wewe? Alafu ex wangu bwana alikuwa mtamu. Alikuwa aruki sarakasi. Unakunywa Son Choice ukitegemea utakutana na sarakasi kwenye katika chumba, alafu hamna lolote. Wewe usingeweza kumwacha kweli. Kwa hiyo ex wangu, kaa ukijua kabisa wewe sio mtamu, sikupendi na kuchukia mbwa wewe uliniumiza japokuwa una shape nzuri. Anyway, hii ni katika happy birthday bora Tanzania kuwahi kutokea kwenye katika maisha ndio hii hapa sasa. Hii happy birthday hata kama ingekuwa Chitoholi, hata kama ingekuwa Sudani, hata kama ingekuwa Dubai, hata kama ingekuwa Ethiopia ndani ndani, Mr. Mwanya lazima ningehudhuria. Kwa sababu TinWhite ni mtu ambaye very peaceful brother, brother in charge, brother who advise me, brother who love me, brother who says that comment.
Usilie sasa, usilie.
Okay, thank you. Metisha mwanangu sana. Kwa hiyo nina furaha sana kuwa hapa and I'm so happy to my brother, and my condolences gift I will give you in front of your naked eyes. Macho yenu yaliyo uchi.
Mwenyewe.
Am I right?
Mwenyewe.
Thank you. Okay, thank you mkono. Unaitwa mkono? Okay, mimi bwana sina maneno.
Karibu sana kwenye familia ya kijana ndugu yetu Mr. Mwanya. Karibu kwenye familia ya taasisi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Asante sana. Karibu kwenye taasisi ya wachekeshaji. Tupo kwa ajili ya kusaidiana. Ngoja mwenyekiti, samani, ngoja kamata. Mwenyekiti ni mwanachama mtu anacha kuongea kidogo ili ajue taasisi kama taasisi. Huko tunakusaidia huko. Ongea kidogo.
Mimi nafikiri kwanza nimshukuru tu Mr. Mwanya yeye kwa kuwa mchekeshaji, ni mchekeshaji mzuri, lakini pia kwa hayo uliongea nimeinspire muda mrefu sana mimi TinWhite kwenye kazi yangu mpaka leo umekuwa mchekeshaji, big up mzee. Lakini pia asante kwa hii 100,000 na shilingi 10,000, ilitakiwa iongezeke 9 ili zifanane. Kwa sababu kuna hii moja umeipunja. Pia nakukaribisha kwenye taasisi uje tukutambue na mengine yaendelee.
Anaongeza. Anaitwa Mr. Mwanya. You are welcome, Mr. Mwanya, you are welcome. Ngoja kidogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nafasi kidogo, nafasi kidogo. 8, 9. Chukua chama. Imeenda hiyo. Imeenda hiyo. Asante sana Mr. Mwanya. Na karibu kwenye familia. Taasisi ipo kwa ajili ya kusaidiana. Karibu sana.
Wachekeshaji tunatakiwa
Wachekeshaji tuwe hivi, tusaidiane, tupendane kwenye birthday kama hivi.
Kama mimi nilivyojitoa MC, Mwanya alivyojitoa kutoa miela, tusaidiane. Safi. Bado hajafungua champagne. Hii ni sio birthday, hii ni zaidi ya birthday. The world wide. Kaa chini. Tuliweka chini. Yuko na bouncer Baba Juma kutoka Geti Mpya. Mwanya, your respect. The goes kukaza kwenye sitting is very nice. Yeah. Usiondoke. Tuko wote. Sawa eh? Yeah. Kadanse mkurugenzi ameandaa vyumba gorofa lote, watu wa online TV tutalala mule.